Yes, mambo vipi Tanzania? Kwa majina naitwa Karim Kasambala maarufu kama Kasambala One. Ni muandaaji na muongozaji wa series ya 45 vs 32 Kikosi.
Oa inakuwaje mwanangu?
Fresh.
Kama kaausi.
Kama kawa niambie.
Bwana, mimi nina mali mwanangu. Mali yangu naisukuma afu bei kitonga. Sasa nilipokuwa na umepozi hapa nikaona ile. Si unajua mambo yenu haya alikuwaga zamani.
Nimekuja mbele yenu hapa kuomba radhi kwa Watanzania wote ambao walikuwa wanafuatilia series yetu ya 45. Nasikitika kusema kwamba series yetu ya 45 haitakuwa na mwendelezo. Pale ilipofikia ndiyo mwisho wake pale pale. Haikuwa malengo, lakini kwa sababu ya dharura ambazo ziko nje ya uwezo wetu, kwa sababu ambazo ni za kimungu zaidi, tumeshindwa kuendelea na series yetu. Dharura ya kwanza, mshirika ama msanii wetu muhimu na mkuu katika ile series amepatwa na msiba wa babake mzazi kabisa, hivyo imemlazimu yeye kusafiri kwenda Musoma kuzika, na kiutaratibu wa mazishi na kifamilia inaweza ikamchukua takriban mwezi mzima. Lakini wa pili pia amepatwa na maradhi ya kuumwa, hivyo anajiuguza. Hivyo kama kampuni tumepiga mahesabu ya muda ambao tutaspendi, hatutashuti wala hatutaachia kazi, tukaona ni muda mrefu sana. Hivyo tukaomba radhi kwa watazamaji na wafuatiliaji wote wa 45. Tunaomba radhi sana, sio malengo yetu wala sio kusudio letu. Tunaomba radhi sana, mtusamee. Lakini kwa uwezo wa Mungu inshallah tutaandaa jambo jipya zuri na la kuvutia. Na hili ukiona imeanza kuruka ya kwanza, basi ujue mpaka ya mwisho, episode ya mwisho ipo tayari. Yaani ukiona episode ya kwanza imepanda, basi ujue kabisa episode ya mwisho pia iko tayari. Asanteni sana mliotusapoti, endeleeni kutusapoti, lakini pia msapoti jambo jipya linalokuja. Asante sana. Mimi naitwa Kasambala. Uhusika wangu wa kwenye 45 nimecheza kama muuni hivi, mchakalamu, mtu wa mapini.
Toa miwani hiyo. Maliza kwenye kona, toa heleni hizo. Chapu sasa, chapu. Unakunya kunya sana, utulii, tulia basi babu. Sapo hii malaika.
Kwa hiyo tunaomba mtusapoti. Asante sana, Mungu awabariki.